Timu ya Fountain unajua kwanza imekuwa kivutio kwa hii timu kwenda kucheza na mechi na timu zingine. Mara nyingi wamekuwa wakiuliza hii timu inatokea wapi? Wanaambia imetokea Babati, imetokea mkoa wa Manyara, lakini wanaishi hapa kwenye wilaya ya Babati. Na kwa kuambiwa hivyo, na wao wamekuwa wakitangaza pia uwanja wetu huu wa Kwa Raha. Na kwa kutangaza uwanja wa Kwa Raha tumepata mechi kadhaa hapa kwenye uwanja wetu. Kwa mwaka huu, kwenye msimu uliopita tumekuwa na mechi nafikiri zaidi ya 3 ambazo zimecheza kwenye uwanja huu wa Kwa Raha. Na kupitia mechi hizo zimeweza kupromoti uchumi wa wilaya yetu ya Babati. Kwa sababu kila mechi zinapochezwa, kina mama ntirie, vijana wetu wajasiriamali wanaouza maji, wanaouza vitafunwa mbalimbali wamekuwa wakipata fedha. Lakini sio hivyo tu, hoteli zetu zinajaa. Kwa mfano leo wenzetu kutoka Shinyanga wako hapa, wameingia toka jana. Kwa hiyo wameacha fedha hapa ambayo pia inaendelea kupandisha uchumi wa wilaya yetu. Lakini sio hivyo tu, tuna watu wa usafiri, boda boda na nani wote wanaendelea kupata fedha kupitia mechi hizi ambazo zinachezwa kwenye eneo. Na niwaambie hata mapato yetu kihalmashauri yamepanda. Na unaweza nafikiri hata kwenye sekta hii ya michezo imeweza kutusaidia kupandisha mapato. Tumefikia malengo na tumevuka kwa sababu ya mapato ambayo tunayapata kwenye vyanzo vingine, lakini hiki pia kimekuwa ni chanzo ambacho kinatusaidia sana kupandisha mapato kwenye nyanja mbalimbali. Ya majukwaa tunaendelea kuongeza, lakini pia mmeona majukwaa hata yaliyojengwa mengine hayana viti. Tumeshapata viti karibia 300 ambavyo vitakuja kuwekwa kwenye majukwaa haya. Lakini pia kupitia halmashauri tunaendelea kujipanga kuweza kutenga fedha kutoka kwenye mapato yetu ya ndani kuongeza majukwaa. Ninasema kwamba uwanja wa Kwa Raha miaka miwili au mwaka, baada ya mwaka huu uwanja huu utakuwa ni wa tofauti sana, na timu kubwa sana zitakuja kucheza. Na lengo letu sisi, target yetu ni kwamba hata mechi za AFCON zingine zije kuchezewa, zile timu zije kufanya mazoezi pia kwenye uwanja wetu wa Kwa Raha. Kwa hiyo tunaendelea kuuboresha uwanja huu 2027 ili na sisi tuweze kuingia kwenye viwanja ambavyo vitatumika na timu zile zitakazokuwa zinafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye mchezo ule au mashindano yale ya AFCON. Ujumbe wangu kwa timu ambayo imetuheshimisha mkoa wa Manyara, kwanza wajue kwamba wamebeba heshima kubwa ya mkoa wetu. Kwanza jina lenyewe Tanzanite. Tanzanite huipati sehemu nyingine yoyote, unaipata ndani ya mkoa wa Manyara. Na sisi tuseme kwamba tunaomba sana viongozi wa timu hii ya Fountain Gate waendelee kuitunza timu hii na kuhakikisha kwamba wanailinda, lakini kutoa kusiwe na migogoro, kusiwe na changamoto zozote. Wawatunze vijana wetu, na pale ambapo wanakwama basi wasisite pia kutushirikisha, kwa sababu tunatamani kuona kwamba timu hii ya Fountain Gate inaendelea kubaki hapa kwenye mkoa wetu wa Manyara na kwenye uwanja huu wa Tanzanite Kwa Raha ambao utaendelea kutupa heshima kubwa. Kwa hiyo na sisi kwa upande wa serikali niseme kwamba tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na timu hii, lakini pia tutaendelea kushirikiana hata na zile timu nyingine changa ambazo zinainuka kwa ajili ya kuendelea ku promote mchezo wa soka ndani ya mkoa wetu na ndani ya wilaya yetu ya Babati.